Unaanza mambo ya ajabu. Shida, fedha ni muungu, uelewe. Kwa hivyo zinaweza kuharibu huduma yako, fedha kabisa ikaisha, na shida ilikuwa ni pesa, na ni roho pia. Pesa ni roho na ni muungu. Na ndio maana katika vitu vitatu ambavyo lazima uwe mwaminifu kwavyo ni masuala ya jinsia, masuala ya kujitukuza, kujiinua inua, uachana nayo. Alafu namba 3, mambo ya pesa. Wewe ni mwaminifu kwenye pesa? Yesu alikuwa mwaminifu. Unasikia? Siku moja wakamjaribu. Akamwambia, hii sarafu ni ya nani? Wakamuuliza mambo ya kutoza kodi na nini. Akawaambia leteni sarafu niwaonyeshe. Wakampa sarafu, si ndio? Alipoiangalia akawauliza, hii sarafu ni ya nani? Kaisari. Akawaambia, ya Mungu mpeni Mungu na ya Kaisari mpeni Kaisari. Akawaacha. Wakauliza Yesu, wanafunzi wako na wewe hata hamjalipa kodi na hamlipi. Akasema, kesi tutaimaliza. Njoo hapa Petro, nenda ziwani huko. Utamkuta samaki. Na Yesu naye akamwagiza, sababu ndio Mungu, akamwagiza samaki naye akaja. Utamkuta samaki, uangalie mdomoni. Sasa sijui kama alimvua kwanza, msiniulize maswali mengi hapo. Haleluya. Msiniulize alimvua kwanza au alimwambia fungua mdomo nipe, nipeni. Akatoa pesa kwenye alipokuja nenda ukalipe. Tumalize na mambo ya pesa. Kwa hivyo Yesu naye kwenye pesa alikuwa anajua. Na ndio ukijua aliyebeba pesa wakati wa Yesu huduma yake aliangamia. Sasa pesa zinaweza kuharibu mtu. Bwana asifiwe. Yule alienda akapenda pesa mpaka akaharibu mambo. Na si kwamba alikuwa anapenda pesa tangu alipozaliwa. Usikilize vizuri. Alipochaguliwa akapewa mkoba. Haujanielewa? Haya. Mbona hamjasema amen? Akapewa nini? Mkoba wa pesa. Kwa hivyo alipokuwa pewa akaanza kujichanganya. Anaangalia pesa, anahesabu, anaficha, anahesabu, anafanya hivi. Kwa hivyo hata Yuda uwezekana alikuwa anaficha zingine, hatujui mambo hayo. Sababu hayajaandikwa mengine. Akaenda akamwambia, tukikupa peni 30 unaweza kutuuzia huyo mtu, utuuzie huyo Yesu, tuletee hapa tupige. Wakampa, akaenda, nitaenda nifanye nikishambusu, mchukueni, pigeni, ndio mwenyewe. Kwa sababu alikuwa anafanana fanana. Akaja pesa akapewa hizo hapo. Na ndio maana alipoona mambo yameharibika akaenda akazitupa mbele yao tena. Pesa zinaweza kuharibu huduma alafu zikakuacha umekufa. Na pesa hazifi, zinabaki, zinaangalia, zinachukuliwa na watu wengine. Lakini zimekuharibia kazi yako na huduma imeisha. Pesa zinakuharibia kila kitu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fedha lazima uwe mwaminifu kwenye swala la fedha. Jua kutumia pesa. Sikiliza, unisikize. Hey, amje nielewe vizuri. Jua kutoa sehemu inayohusiana na Mungu. Sawa? Hii pesa ni ya Mungu. Haya, imebaki ya kwangu, fanyia mambo yako sasa. Hii ni ya huduma, fanyia huduma. Ujue yaani ukishakuwa mwaminifu katika ile eneo na mambo ya rohoni utakuwa mwaminifu. Na ndio maana Yesu alishinda sababu alikuwa mwaminifu katika eneo hilo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata alipokwenda kwenye hekalu, alipofukuza watu kwenye hekalu, walipokuwa wanauza na kununua. Hivi kama una uwezo wa kufukuza watu, hauna uwezo wa kukusanya pesa? Ah, samahani. Unajua kuna watu hawajanielewa mpaka hapo. Wewe mtu wa Mungu hujanielewa kulima. Nimesema kama unaweza kufukuza watu hekaluni wanauza na kununua, na unajua ameweka hapa pesa ya njiwa, pesa ya cabbage hapa, umejua kabisa unawafukuza alafu wanatoroka kwa sababu nguvu ili alikuwa na nguvu ya kuwatorosha, kufukuza huko ndani. Wakaenda wote. Lakini hakudiriki kuzikusanya zile pesa aweke mfukoni ili aseme tutajengea hekalu. Ai ai ai. Alikuwa mwaminifu. Na wafukuza na pesa nafagia ziende nje, mwende nazo. Siwezi kuchukua hizi pesa. Na wanasema baada ya hapo wakawaleta watu wagonjwa wengi akawaponya. Yeye akaendelea na mission ya kiroho, hakugusa pesa. Kuna watu wanagusa pesa wanakufa. Na ukishaanza kwenda huduma kwa moyo wa kupata fedha mahali fulani, hiyo huduma inaanza kuharibika kiroho. Na ukigundua afadhali uache kwenda ili Mungu akupe pesa sahihi. Kwa sababu moyo wako ukishaingia na roho kwamba naenda kwenye huduma fulani ili nibarikiwe na pesa, mwisho wa siku utaanza kuhubiri pesa. Itafika tu wakati utaharibika. Maana ni roho itakuingia pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Utaanza kusikia niende Njombe nipewe pesa. Kwisha. Kiroho kimeishia hapo. Na siku moja utaanza kuhubiri pesa. Ni roho. Ai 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 ai.
Sasa afadhali ukae upambane mwenyewe Moses upate za kwako ambazo hazihusiki na kutafuta pesa kwa injili, ili roho ile isikuingie. Maana roho inaingia wakati umepotosha injili, inakukaa. Haya, haya, haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nikuchekeshe, lakini usicheke sana. Unaonaje wewe ungekuwa Yesu samani, alafu Yerusalemu umeingia, watu wameweka soko inaitwa ni mnada, sawa? Na tangu asubuhi mpaka saa 6 mpaka saa 4 hivyo wameuza kweli, kwa sababu mnada watu wanawahi. Na watu wamebadilisha njiwa, wameuza ng'ombe, wameuza mbuzi na mbwa ziliuzwa humo, kila kitu kililetwa kikauzwa hekaluni. Alafu wamekusanya pesa kila mahali. Alafu wewe una power ya kuwafukuza. Na wanasema hakuna aliyemgusa. Kwa hivyo alikuwa anakupa mjeledi mmoja. Unaenda tu mwenyewe tu nje, haya, unaacha njiwa. Kwa hivyo alafu unafukuza watu, alafu unaona si inaitwaje vile vibweta vya fedha viko kila mahali. Huyu alikuwa na njiwa, pesa zake ziko hapa. Huyu alikuwa anauza matikiti, pesa zake ziko hapa. Yaani utaona pesa zimejaa. Nataka nikuuliza swali, kama wewe ni Yesu, ingekuwaje? Basi niseme sio Yesu, wewe ni wewe. Tumwache Yesu, wewe ni wewe sasa. Sasa tayari watu wameondoka na wamekimbia na hakuna anayekaribia, maana upako umeshuka wa kufukuza watu. Ungefanyaje? Leteni mfuko tuweke. Leteni mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Gehazi alipata ukoma. Kwa sababu alienda kwenye ajenda ya pesa. Elisha alikataa, naye akaenda kwenye ajenda ya pesa. Akamwambia Naaman, huu sio muda wa kupokea pesa. Kama taifa limeharibika hatuwezi kuchukua pesa. Na mimi kama nabii Bwana aliniambia nisichukue. Kwa hivyo ondoka na vitu vyako nenda. Gehazi akasema, kwani mzee kama hataki pesa na sisi tunataka pesa? Kwangu kuna mama, kuna watoto, kuna chakula kinahitajika na ninunue shamba. Sasa unataka kununua shamba kwa pesa zipi? Zile za Naaman. Ai ai. Fikiria unavyo plan pesa za Mungu za watu ili zije kwako ufanyie vitu vyako. Sasa hapo ndipo watu wahubiri huharibika. Watu wa Mungu wanaharibika hivyo hivyo. Pesa zingine sio halali kwako. Ni haramu. Basi Gehazi akafanya mchezo mwepesi, sawa? Hata kazi yake akienda kukaa akapumzika kalalale, anasinzia huko. Maana ni mzee. Mimi niingie zangu nimfuate Naaman. Naaman alikuwa ametoa, maana yake ni zawadi kwa sababu amepona pia. Na mtu akisha apona vizuri, jemedari mkuu hujue anatoa dola. Samahani, sio shilingi moja. Na pesa ambazo huangamiza watu zinakuwa kubwa kidogo. 10,000 haiwezi kutoa kwenye mstari. Hata mtu amwambie 10,000 sitaenda kufanya kazi nipate. Naweza hata nikaomba Mungu nikafumba macho nikanipata 10,000. Pesa nzuri ndio zinatoa watu kwenye mstari, nzuri. Zile nzuri ambazo ukiangalia unasema yes, naweza kufanya kitu. Unanielewa kweli? Naaman hawezi kutoa shilingi moja. Ni dola za Kidameski zenyewe. Basi akamfuata akamwambia, mzee, si ulikuwa umetoa ile akakataa, nipe mimi. Nipe mimi nishike hizi pesa. Na hizo pesa zinaitwa pesa najisi sasa, kwa sababu zimekataliwa na mnabii wa Bwana. Akishakataa nabii, wewe ukichukua zinakumaliza wewe. Na haujanielewa vizuri. Kwa hivyo nikikataa kitu wewe ukakichukua, na mimi ni mtumishi wa Mungu, kinakumaliza. Kinakuja na power na nguvu ya kukufyeka. Kwa hivyo akachukua. Leo mmeelewa somo, naona mnaniangalia mnasema eleza vizuri sasa. Fedha zinamaliza waimbaji. Tumeenda kwenye mkutano tukaweka kamba, anayeruka huku, wanaokuja waruke na watupe pesa. Mnachukua zile pesa tangu siku hiyo, mnaingia, mnaenda kukaa kwenye kikao. Mnasema sasa tukienda Iringa tupige pesa, kwisha. Haya, nafikiri mmeelewa nimesema nini. Tukienda Iringa tupige, nasema sasa tupige pesa. Sijui ni wanatumia fimbo, tuchukue pesa kwa watu. Tunajua namna, mkifika mnaweka kamba. Kiingilio 20, sijui ngapi. Na huko na pesa zenu tu mnaweza kusafiri. Hapo ndipo waimbaji wanaanza kuingiwa na ile roho. Unaanza kusikia nyimbo wanazoimba hazihusiani na Mungu tena, kwa sababu ni lazima uvute. Uweke mabinti wanacheza, wanafanya hivi, wanafanya hivi, ili kwa nini? Pesa zimeguswa. Si mnanielewa kweli? Nenda muangalie nyimbo za baadhi ya watu ambazo zilikuwa nzuri na zile wanazoimba sasa, vitu viwili tofauti. Na mpinga shetani aliingia wapi? Pesa. Pesa za zilipoguswa zikawa tamu. Kwa hivyo Gehazi akaenda akasema nipe mzee. Akapewa makabrasha, akapewa akahesabu mfuko kajaa, kajaa, kajaa. Hajui Elisha anaona. Unajua ukiwa nena na roho ya Elisha anaona kila kitu. Akabeba kila kitu na nguo akaenda akajificha huko kwenye. Alafu akaja akaficha mahali, alafu akaja kwa Elisha. Unajua pesa zinaweza kuloga na ukadhani wewe mtakatifu. Nisikilize vizuri. Unaweza kufikiri wewe ni mtakatifu. Na Hata hivyo alipokwenda kwa Elisha alijua bado ni mtakatifu. Sasa fedha huwezi kuona doa lake kwa macho, huwezi kuliona. Kwani shida gani? Si nimeficha, nimeweka kule. Hakuna shida gani? Ile mwanamke alisema atanipa pesa, amenipa. Kwa hiyo kuna shida gani? Haisumbui. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa kweli? Na mnajua fedha zinanunua watu pia. Mpaka wanachinjwa. Siku unapokea pesa huoni shida. Ila siku ya kuchinjwa ndio unajua ilikuwa shida hii. Sasa pesa zimeingia. Nisikilize, nisikilize. Ikafika mwisho. Gehazi amefika. Elisha akamuuliza, wewe mtumishi, umetoka wapi? Nilikuwa natembea. Sema umetoka wapi? Okay. Kabla hujaongea hata nikueleze mimi basi, kwa sababu hutaki kueleza wewe. Si nilikukataza hivi vitu hatuchukui sasa. Mbona umeenda kuchukua mali za Naaman mwenye aliyekuwa na ukoma? Na Kiisraeli nabii alikuwa hawezi kuchukua vitu kwa mtu mgeni rahisi. Mtu mgeni asiyemjua. Marufuku. Sio kama siku hizi sema muujiza umekuja. Sio kama siku hizi. Ilikuwa ni lazima ukague. Alafu kwanza ulikuwa hauchukui. Ni mtu Mdameski, wewe ni Mwisraeli. Walikuwa wanasema hivi, na ijulikane kuna nabii katika nchi, si ndio? Hamwezi kutuletea pesa ili tuwape miujiza. No. Hamjanielewa, hamjanielewa. Njoni mfanye.